Hali katika hali isiyotarajiwa majira ya masaa 4 yaliyopita, uongozi wa klabu ya Azam FC wameonyesha taarifa akisema kwamba mchezaji wao Prince Emmanuel Dube ambaye yupo kimkataba sahihi ndani ya kikosi hicho cha Azam FC, matajiri hao wanarambaramba, wamesema kwamba kuna timu mbili mpaka sasa hivi wamepokea ofa zao, ikiwa Al Hilal ya kule Sudani pamoja na timu ya Simba Sport Club ya jijini Dar es Salaam. Haya yakizidi kuelezwa siku ya leo kupitia ukurasa huo wa Azam FC, yameibua hoja mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kushtusha watu na kusema kwamba kumbe Prince Emmanuel Dube anaenda ndani ya klabu ya Simba Sport Club na sio klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama ilivyoelezwa hapo awali kwenye taarifa za uchochezi ambazo zilikuwa ukizipata kupitia media nyingine. Lakini sisi 5 Media tumejaribu kutafuta habari za kina zaidi na tumegundua kwamba Prince Emmanuel Dube anaenda kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi au kwenye kikosi cha Al Hilal. Hayo yamebainishwa kama nilivyokuambia kupitia ukurasa maalumu wa Azam FC. Ukiangalia Simba namba 9 wao wamedolola, hivyo wanaenda kufanya mageuzi makubwa ndani ya namba 9 wao, huku Dube, Prince Emmanuel Dube akiwa na matumaini ya kuendelea kufanya vizuri ndani ya klabu kama vile ya Simba au Yanga kutokana na kuwa na chachu ya kupata makombe, yani anania kwenda timu ambazo zinahitaji makombe. Mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya 5 Media, sasa klabu ya Yanga bado haijatoa tamko lolote kuhusu kumtaka Prince Emmanuel Dube, ila kwa hali halisi ambayo tunaiona ndani ya klabu ya Yanga wote tunaelewa kwamba Prince Emmanuel Dube anaweza akaibukia pia mitaa Jangwani baada ya timu ya Azam FC kusema kwamba wanaendelea kuzifikiria ofa na bado wanakaribisha timu nyingine kuweza kutuma ofa zao ndani ya klabu hiyo ya Azam FC. Mambo mbalimbali ambayo tunategemea kuyaona katika msimu huu ni kuona kwamba kilabu cha Simba Sport Club pamoja na vilabu vya Yanga vikifanya vizuri katika michuano ya kimataifa, yani CAF Champions League, ambapo Simba wanashiriki pamoja na timu ya Yanga, huku wao Azam walitolewaga mapema katika hatua ya kombe la shirikisho. Murtaza Mangungu hajazungumza chochote kuhusiana na ujio wa Prince Emmanuel Dube, lakini magazeti pia tayari asubuhi kama vile Mwanaspoti wameandika habari hiyo wakisema kwamba Simba waipokonya Yanga tonge mdomoni baada ya kumchukua Prince Emmanuel Dube. Matumaini yetu ni kuendelea kukupa habari za kuaminika kupitia YouTube channel yako hii ya 5 Media. Nikutakie tena mpaka wakati mwingine nitakapokuletea makala hii za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, nikukumbushe yale ambayo tumeyazungumzia muda huu ni kuhusiana na Prince Emmanuel Dube kuja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Basi bye mpaka wakati mwingine. Bye.